Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, Sheikh Sungusungu asema yeye hapa kaja kujifunza. Mnavyomjua mimi yeye, lakini asema kajajifunza. Na mahali tukutana bwana
Ala.
Leo ndo mara ya kwanza kumuona sura, lakini kuna mahali tukutana Namuita mzee wa zuo.
Nasaba. Mzee
wa zuo huko tukikutana, namna ambavyo yeye, wewe kama kuna jambo likutatiza ni kitabu gani, muulize, atakwambia naleta fulani.
Ala.
Alafu asema yeye hapa hajasikia. Je, mimi lakini ni kama amri ya Habib kusema sehemu yote, na pia naweza nikapoteza bahati nyingine ya kwamba nimesema mbele yao, pengine kuna kitu kila siku nakikosea huko chochoroni nikiwa peke yangu, lakini kwa kusema mbele yao wakasikia, wakanirekebisha. Na mimi ahbab ashuyukh napenda sana kukosolewa na kurekebishwa. Kwa hiyo ukitaka kunipa hasa haki yangu, basi nikienda sivyo niambie, sababu itakuwa leo nimekosea, sio kosea tena kosa lile, na hasa kukosea katika ujumbe ninaofikisha. Fadhali ni ahwa kukosea tamko kuliko ujumbe. Leo tunasikiza Qur'an mbili hapa, lillahi alhamd. Wasomaji waliosoma kama alivyosema mzee hapa, wamesoma nadhama mmoja akisoma tatu, mwingine mbili, sio? Na wamefurahisha sana. Mmoja kwa sauti yake nadhama zilizopita, yule wa kwanza, wa pili kapiga nadhama mbili, lakini rasti yake ilikuwa matata sana.
Ala.
Kwa hiyo tumefurahi, walillahi alhamd. Lakini Qur'ani ninavyofahamu mimi, kisoma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamuru asema, wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Ikisoma Qur'ani isikilizeni na nyamazeni, ili nyinyi mrehemiwe, au wenda nyie mkarehemewa. Lakini nayo ya kwanza ni aula hususan kwa laala nitaalilia hapa, nafikiri ni bora kuliko ikiwa nitarajia. Kule kunyamaza kwetu, amri ile tumepewa kwa maana ya kwamba tukinyamaza tutarehemewa. Sasa tumeamrishwa mambo mawili hapa. La kwanza ni istimaa, fasamiu, isikilizeni, kwa maana bila kusoma tusikilize kile anachokisoma. Lakini imeongezeka na amri ya insati, nyamazeni. Kwa nini amri mbili hizi? Na tukiangalia kati ya insati na istimai lazima malzum, palipo na insati na nina istimai, patakuwa na insati. Pale ukisikiliza itakuwa umenyamaza, sio? Unasikiza kwa sema au wapiga kelele. Hapa Mwenyezi Mungu kuyakusanya haya matamko mawili au amri mbili hizi, ni wazi kwamba si jambo la bure bure. Lazima kutakuwa kuna kitu ambacho ameondosha ihtimali ya kitu hicho.
Pengine tunaweza tukafahamu fasamiu lahu, msikilizeni. Akisema tumsikize mpaka amalize, alafu akishamaliza tutasema kidogo, alafu anyamaza tena, asome tusikiliza, akimaliza kusema kidogo. Kwa ufahamu wangu nafikiri itakuwa amri hii ya insati ni ya kuondosha ihtimali hiyo, kwa maana ya kwamba ikisomwa Qur'ani tusikilize na huku tukiwa tumenyamaza. Na ni maneno ya Mwenyezi Mungu Qur'an, Mwenyezi Mungu ambaye ni muadham kuliko wote ni kuadhimisha. Kwa na maneno yake pia yataka taadhim. Tuambie sahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa mbele yake ni wenye kunyamaza na kuinamisha vichwa vyao, hakuna anyanyuaye sauti kwa kusema. Na pia Mwenyezi Mungu akiwaeleza ahlul kitab, akawataja Manasara, walatajidanna aqrabahum mawadda lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara. Akaenda mpaka akafikia kusema wa idha sami'u ma unzila ila rasul tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haq. Hao ni Manasara, Manasara ambao sisi waumini atakiwa tuwashinde kwa kila hali. Mwenyezi Mungu asema wakisikia kile kilichoteremshwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, huyo tumwadhimishaji. Angalia uslubu ya aya, wa idha sami'u ma unzila ila rasul, so idha sami'u Qur'an, hapana. Wa idha sami'u ma unzila ila rasul, huyu mtume tuliyemkusanyikia hapo kwa kumwadhimisha, wale manasara wakisikia kilichoteremshwa kwake, tara ayunahum tafidhu min ad-dami, utaona macho yao yamebubujika machozi. Unyenyekevu na hofu zimewaingia katika mioyo yao kiasi cha kububujikwa na machozi. Nimesema kwamba hapa kasema maunzila ila rasul, sio ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa amehusianisha kule kububujikwa kwao na machozi na ujumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba kisikilizwacho ni Qur'an. Ameitaja Qur'ani kwa maana ya kwamba ni kilichoteremshwa kwa huyu mtume. Kwa sasa na sisi katika kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam lazima na Qur'ani tuiadhimishe, na kuadhimisha kuzuri kwa Qur'ani ni pale ikisoma, ili tuwe tumeadhimisha Qur'ani na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni pale ikisomwa tujawe na hofu na tuwe wanyenyekevu. Tunaona na tunasikia wasomaji maarufu ulimwenguni wanaposoma, wa Kimisri, wa kiwapi, watu wanashangilia, Allah, la fuka fuka, la fuka fuka, si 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 si, Allah, ndio. Na sisi twaiga, tukisikia mtu asoma Qur'ani vizuri wapiga makelele. Mimi binafsi tarekebishwa wazee wako, sioni kama ni sawa kwa kweli, wala sioni kwamba hilo linakwenda sambamba na taadhima ya Qur'ani. Kufurahi kupo, kufurahi sote, wanaposema kwamba wasomaji wamepiga na kamati hapa matata kabisa. Narudia kusema kwamba ule mpigaji wa pili yule rasti yake ile si mchezo. Njia zilizopita zile Shawali anajua zilikuwa ni kali sana, na yule wa kwanza naye sauti yake si mchezo. Kazipiga tatu zile, lakini sauti ile baba inapenya ndani ya roho. Lakini sasa vile ikipenya, inatakiwa iingize ndani ya moyo wako na hofu pale ile sauti inapokugusa, basi hebu fikiria nani msemaji wa maneno haya.
Vile ukifurahi, basi tia na furaha ya aliyeyasema maneno yale, tia furaha na taadhima ya aliyeteremshiwa maneno yale. Inatakiwa kule kupendezewa iwe ni sababu ya sisi kutulia sana na pengine na machozi kukutoka, lakini isiwe ni sababu ya kupiga makelele. Oh! Zi. Ah, basi mimi nililosimama nalo ni hilo jamani, tuiadhimisheni Qur'ani, ni maneno ya Mwenyezi Mungu, na kwa kuwa tumekusanyika kwa ajili ya kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi taadhima ile, mmoja katika kuadhimisha ni unyenyekevu. Tuwe wanyenyekevu na tuathirike kwa mawaidha. Katika mawaidha hayo ni nini? Qur'an. Alam yani lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikrillah, bidhikrillah au dhikrillah wa ma nazala min alhaq. Kwa nyoyo zetu zinyenyekee, tena lilladhina amanu, waumini. Sisi tukiwa kama waumini tunyenyekee kwa dhikri ya Mwenyezi Mungu. Katika hizo dhikri, basi Qur'ani ndiyo adhamu. Kwa hiyo inshallah, kama nilivyosema kwamba napenda sana kukosolewa, ikiwa haya niliyosema ya kwamba tusishangilie sana kwa makelele wakati wa kusoma Qur'an si sahihi, basi wazee wapo watasema. Safu yote imejaa mashehe watupu wa Kitanzania na wa Kikenya, lillahi alhamd. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe katika masikia maneno, kutakiwa na kutakiwa kutendwa, kuacha na kutakiwa kuachwa. Kama lillah billahi tawfiq. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kule tuna maneno hiyo Sheikh tunasema kule, idha zalla alalimu zalla bizallatihi alalam, mtaalamu ikitokea akateleza na hakuna aliyerekebisha, kwa kuteleza kwake yeye na ulimwengu unateleza. Lakini kuna maneno yanasema kuambiwa masaidi, sukutuhum lana hujja, jambo limefanywa mbele yenu mkatulia kimya, si chapa la kusema ingekuwa alifanya singekaa kimya wale. Mimi nashawishika kama mkono, lakini shekhe hakusema tusifurahikie Qur'an, tusipige zogo inaposoma. Ndio nilivyomwelewa shekhe, msiende kumtafsiri vingine, tusitie zogo inaposomwa, tuifurahikie Qur'an, lakini itupe mazingatio. Kabla sijazimua kidogo bashrafu, tumalizie kule, kwa sababu dini yetu nayo inaheshimu masinia. Ndio maana Mtume aliambiwa wadhkuru fi kitabu Ibrahim, maana ni kuonyesha usinia asili yake katika dini, sio kwenye usefu na masinia kwenye siasa, usinia huko kwenye dini. Ndio maana Mtume aliambiwa wasbir kama sabara ulul. Sheikh Haji kidogo nifungie hapa kidogo, alafu niwapumzishe kidogo na Ashraf ya